This certificate is presented to Mantra Tanzania Limited in recognition and appreciation of your valuable contributions towards expanding access to health insurance coverage by enabling 1,000 secondary students in Namtumbo District, Ruvuma region to obtain a health insurance bundle. Asante sana. Nakushukuru sana.
Subscribe Mzee wa Jimbo TV, sauti ya mpiga kura.
Ni siku maalum sana kwetu kwa kushirikiana na kampuni ya Mantra Tanzania Limited ambao wapo Namtumbo wakiwa wanajishughulisha na uchimbaji wa madini ya urani. Tumeshirikiana nao katika kuwapatia kadi za bima ya afya wanafunzi 1,000 walioko halmashauri ya wilaya Namtumbo. Kwa kweli katika hili tunawapongeza sana hii kampuni. Tunaipongeza sana maana wameunga juhudi za Mheshimiwa Rais na wameona umuhimu, kwa sababu hakuna kitu kilicho muhimu kama afya. Wanafunzi hawa ambao wamepatiwa kadi hizi za bima afya, wanafunzi hawa wana uhakika sasa wa kuendelea kupata masomo yao, kujisomea huku wakiwa na afya njema. Na hata ikitokea afya zao zikatetereka, wakahitajika kutibiwa, wanachukua kadi yake, anakwenda kwenye kituo maalum kilicho karibu na yeye, anapata matibabu, anaendelea na masomo yake. Na hii ndio move ama hii ndio matamanio ya serikali yetu kuona kwamba Watanzania wote katika makundi yao tofauti tofauti wanakuwa na kadi za bima afya ama wanakuwa na uwezo wa kwenda kutibiwa pindi afya zao zinapotetereka. Kwa hiyo kipekee kabisa, ndugu waandishi wa habari, niseme kwa uwazi kabisa kwamba sisi kama NHIF na kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa Mfuko wa Taifa wa Bima Afya Dr. Irene Isaka, tunawashukuru sana kampuni ya Mantra kwa kuonyesha moyo wa ushirikiano ambao wamejitoa kuweza kuwapatia hawa wanafunzi 1,000 ambao ni takriban sawasawa na karibu milioni 50,400 ambao wameweza kuwalipia wanafunzi hawa. Wanafunzi hawa hakika si tu kwamba mmewashua usalama wa afya zao, lakini hii ni sadaka. Na mimi naamini kwa sadaka hii ambayo mmeitoa, Mungu ataendelea kuibariki kampuni ya Mantra, itaendelea kukua zaidi na zaidi, na iendelee Watanzania wa feel kwamba hiki ni kampuni yao na inawasaidia katika namna hiyo. Hii ni kampuni ya kwanza katika mkoa wetu wa Ruvuma ambayo imeweza kusponsor ama kuwadhamini wanafunzi 1,000 kuwapa kadi za bima afya. Nimesema toka awali kwamba hii ni kampuni ya kwanza kabisa, hajawahi kutokea katika mkoa wetu wa Ruvuma, na ndio maana pia nimetoa wito sana kwa makampuni mengine na taasisi zingine ziige, zione wivu kwa jambo hili ambalo limefanya kampuni hii ya Mantra, kwa sababu tuna taasisi mengi na taasisi nyingi ambazo zinachimba makaa ya mawe, zinafanya ununuzi wa mazao ya biashara kama korosho, tumbaku, yote hayo yaone, isione tu upande mmoja wa kujipatia faida. Faida moja hapo pia iwe kama hivi ilivyofanya Mantra, ielekezwe kwa wananchi. Hili ni jambo jema sana, na hii ni sadaka halali kabisa. Ni sadaka halali ambayo inapata kibali mbele za Mwenyezi Mungu. Lakini pia niseme kwa habari ya mifumo, umesema kwamba hawa wanafunzi wao sio lazima waingie sana kwenye mifumo yetu. Bado hawa tunawapa kadi moja kwa moja. Tunawapa kadi kama hizi ambazo tumezionyesha hapa. Wanatumia kadi hizi. Tumewapa kadi hizi ambazo wao wanazitumia kwa ajili ya kupatia matibabu. Of course, sasa hivi tumeanza kutumia mifumo. Sio lazima kwa watu ambao ni zaidi ya wanafunzi, anaweza akatumia namba yake ya wanachama akapatia huduma, ama akatumia namba yake ya NIDA kwa wale ambao ni watu wazima, si ndio? Anaweza akawa anapata huduma tu kama kawaida. Lakini pia ikitokea wanafunzi huyu anamaliza program yake ya wanafunzi, labda huyu aliyepewa labda ni form 5, ina maana atakuwepo, wenzetu wametuahidi kwamba atamuendeleza mpaka akiwa hata form 6, mpaka atakumaliza chuo chake, si ndio? Kwa hiyo anaweza kuitumia atakapokwenda kwenye level nyingine, hii namba yake wanachama hii anaendelea kuitumia. Anaweza kaendelea kuitumia, ni endelevu, unaona? Kwa akiingia kwenye mifumo yetu ataiona namba yake na ni ruksa kuendelea kulipia kwa kutumia hiyo hiyo namba yake ya wanachama, anaweza kaendelea kupata matibabu.
Na huo ndio mkakati wa serikali kama nilivyosema kwamba tumeanza programu ya kutekeleza bima afya kwa wote. Sasa bima afya kwa wote, moja ya eneo ambalo tunatekeleza ni kuzifikia hizi kaya zisizo na uwezo. Kaya hizi zisizo na uwezo ni takriban Tanzania nzima zinakaribia milioni 3. Lakini serikali imezilipia hizi kaya, inalipia kwa awamu. Inalipia kwa awamu. Kwa zimeanza na kaya 276,000 Tanzania nzima. Na kwa upande wa mkoa wetu wa Ruvuma umegawiwa kaya 11,995. Ndio kaya ambazo tunahangaika nazo na kuzifikia. Na mpaka sasa hivi tunavyozungumza tumeshafikia kaya 5154. 5154 sawa na asilimia 46, sawa na asilimia 53. Kwa hiyo tunafanyaje? Tumekuwa hizi kaya zinapatikana kwa utaratibu ule ambao ulikuwa wa TASAF. Zile kaya ambazo zilikuwa maskini zilitambuliwa na TASAF, na sisi ndio tumechukua zile kaya tunazifikia huko maeneo yao walipo. Tumeshafikia karibu mkoa mzima tumeshafikia. Bado hiyo asilimia hiyo 46 ambayo hatujafikia na tunaendelea nazo. Na kama unavyojua hizi kaya zinalipiwa na serikali, inalipiwa kwa awamu. Awamu hii ya kwanza tunaendelea kuzikamilisha kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa, kwa kushirikiana na ofisi za wakurugenzi wa halmashauri kuzifikia kaya. Kwa hiyo tunaendelea, zoezi hili ni endelevu, litaendelea mpaka pale tutapokuwa tumeshawa kuwafikia wote. Na labda swali lako la pili kwamba je, makundi mengine itakuwaje kwa katika hili? Kwa maelekezo yaliyopo ya serikali ni kwamba tunataka tumalizane kwanza na hizi kaya zisizokuwa na uwezo. Tushakamilisha hizo kaya, zimeingizwa kwenye mifumo vizuri, zinasomeka kila mahali. Basi tunaamini serikali baada ya hapo serikali itafungulia mlango kwamba na wananchi wengine watataarifiwa. Matangazo yatoka, tutaitisha waandishi wa habari, tutawatumia nyinyi waandishi wa habari kwa kuambia wananchi kwamba tayari dirisha limeshafunguliwa, sasa kila mmoja anaweza akaja akaanza kujisajili.
Kampuni ya Mantra iliona ni muhimu ishirikiane na wenzetu wa bima ya afya kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wilaya ya Namtumbo wanakuwa na afya njema ili waweze kushiriki kwenye masomo yao vizuri. Na sisi tunategemea kwamba baada ya kutoa bima hizi watoto sasa wanaweza kuzingatia masomo yao na hivyo watafanya vizuri ili tupate wataalamu ambao pia kama kampuni tutawahitaji baadaye. Kwa hiyo kwa niaba ya kampuni ya Mantra Tanzania na kwa niaba ya mkurugenzi mkuu tunawashukuru sana wenzetu wa bima ya afya kuanzia kwa mkurugenzi mkuu, meneja wa mkoa na wafanyakazi wake. Wamefanya kazi kubwa sana na tuna imani kwamba zoezi hili litawasaidia sana vijana wetu kuzingatia elimu na hivyo kufanikiwa kwenye maisha yao. Zoezi hili lililenga kuwafikia wanafunzi 1000 na wanafunzi hao 1000 wanatoka kwenye hizo shule ulizosema, shule 7 pamoja na chuo kimoja cha VETA. Mpango wetu ni kwamba tunapoendelea tutazidi kuona namna nzuri ya kuboresha zaidi ili kuwafikia wanafunzi wengi zaidi katika mkoa wetu wa Ruvuma. Kwa hiyo kama kampuni tunayo dhamira ya kuhakikisha kwamba tunawafikia wanafunzi wote, lakini kwa awamu awamu kadri ambavyo bajeti itakuwa inaruhusu. Wanafunzi hao wako kwenye taasisi za elimu. Kwa hiyo mwanafunzi kwa mfano akiwa yuko form 1, tunategemea atakuwa form 2, form 3, form 4. Maana kampuni yetu itaendelea kumpa hiyo huduma atakapokuwa form 2, form 3 na form 4. Anapotoka sasa kwenye ngazi ya shule, kampuni yetu sasa haiwezi tena kuingia huko. Maana pia hata kifurushi chenyewe akiruhusu kiko kwenye maeneo ya shule. Kwa wenzetu ambao ni vioni najua wanasoma miaka miwili. Kwa hiyo kama mtu alipata huu usaidizi akiwa mwaka wa kwanza, maana yake utaenda mpaka mwaka wa pili. Anapomaliza tu chuo, basi usaidizi huo utaondoka na hivyo tutatafuta watu wengine wanufaike na faida hiyo.
Subscribe Mzee wa Jimbo TV, sauti ya mpiga kura.